Nadhani mtazana na OJ kikuja na Msupa S. Kayole tubomet wanapiga saluti, mashore na mafela madiva magrupi, mabwana Msupa S tushajipa mashughuli. So wakijifanya wajui, wakijifanya ndo watajua hawajui,
Watajua wajui, watajua watajua wajui,
watajua hawajui, watajua hawajui.
atajua wajui.
Msupa S. Utajua hujui.
In the building.
Utajua hujui.
Washajua wajui.
Iliendaje? Baadaye nani alikuja na hiyo collab? Nani alikuja na hiyo idea ya hiyo collab? Karibia mic tafadhali.
Unajua ilikuwa ni OG, eh? And then alinitafuta, tulimeet na OG. And maybe we start on, I was trending.
Okay.
And you know that.
You were trending.
Yeah. And he saw that maybe, okay, this girl is
Why were you trending? Kwa mtu ambaye pengine hajui mambo ya mitandao.
okay. I was trending because nilikuwa nimetoa music from ya home ya Bonde la Ufa huko nyumbani. Then the music went so viral. So OG akaona niko na talent. Yes, then I started now posting music ya Nairobi, this now overall music.
Yeah.
Yeah, hip hop, ni rap, crazy things yani.
Okay.
So ikaenda too much over, yani ikaenda too much viral viral. Then nikaenda Ebru TV by chance nikameet na OG.
Okay.
Then we talked about, mi nikamuuliza tu, sasa akaniambia, just give me your number, I'll holler you. Just that's what I did.
Okay. Akahala.
Akanihala.
Okay.
Then nikajihala, nikajipeleka, unajua. Yeah.
Majina yako kamili ni nani?
Sandra Chebet Koech. Yeah.
Sandra Chebet Koech.
Yeah.
Okay. Wow. You're this bubbly in person, eh?
Yeah.
Okay.
Oh, please Masa, unajua unataka kunifanya nini? Nataka nicheke hapa ile yangu. Unajua hii si kicheko yangu.
Okay, uchekaje?
Ile ya home.
Okay.
Ile ya kutoa kwa hii field, unajua hii building itaanguka.
Itaanguka. Okay. Msupa S, tumeweza kuona vitu vingi katika mitandao.
Yes. Yeah.
Mojawapo tuanze na ndoa yako. Kuliendaje? What happened kati yako na ilikuwa ni boyfriend, eh?
Unajua my boyfriend. Yeah.
Amlikuwa mjaoana rasmi. Okay, lakini mlipata mtoto pamoja?
Kabisa.
Umri gani?
Mtoto sahii ako miaka 5. Tulikaa pamoja miaka 6 7, inaelekea 7. Kwa hii mwaka ikiisha sasa itakuwa miaka 7. Sahii hatuko pamoja that much.
Kuliendaje?
Unajua ukifika somewhere you don't respect a woman, I disrespect you too.
Okay.
Yes. I always had that thing and I always said I have a boyfriend, but I'm not legally married.
Okay.
I don't want any other guy in my life. That time. It was so, if you know that I am, when I go anywhere and I say I have a man, you should respect me. It's not a must that I say who is the man. As long as you know that I always say I have a man, I'm not single.
Kiswahili tafadhali.
Yes, niko na mwanaume, niko na chali, haimaanishi ati oh, lazima nikutangaze ni wewe ndio uko na mimi.
So, issue ya boyfriend yako ilikuwa ni kwamba hukuenda hadharani na kusema kwamba we huyu ndio mpenzi wako.
I think ilifika somewhere anasikia alikuwa na hizi jealousy, alikuwa na hizi ile wivu, ako na wivu.
Okay. Okay.
Aliona messages kwa simu yangu and then akafikiria ni all about sex, all about relation, other maybe cheating on him, hizo vitu.
Okay. Message ilikuwa inatoka wapi?
Okay, unajua message, nilikuwa na communicate na it's also a presenter, ni presenter ya Radio Citizen, ni Tuva anyway.
Okay.
Just, yeah, just cut it short.
Willy Tuva. Okay. Okay.
So akaona tu messages kwa simu yangu, aliniandikia, "Can I see you?
Okay.
Okay, can I meet you?
Okay.
I have someone who can write you lyrics." And just hiyo ndio aliandika.
Okay.
Hakuandika anything about sex and whatever.
Just a professional message.
Message.
Okay.
Yeah, what I understand na kila mtu anaelewa. Whatever I write you now message nikwambie "Can I meet you?" Haimaanishi ni kuenda kufanya sex nini ama nini. Imagine, yeah, so alifikiria I think something like that.
Ndio.
Na also I used to communicate with other producers wa huko nyumbani. Nilikuwa na communicate nao bado. Then akaona messages bado, nikamwambia tu mimi I will be coming hii Friday kwa studio huko nyumbani, mimi na recording pia ya home music za nyumbani.
Okay.
So nikamwambia, "Okay, maybe you'll check for me a room, I'll pay for it." Sikusema you will pay for it. I said I will pay for it.
Okay.
Mimi saa nikamwambia Mimi sikuelewi cause mimi sijamwambia anything anybody yenye inaonyesha iko na relationship hapo.
Ndio.
Yes, I think alifeel vibaya, alafu akafeel I'm going, like I'm leaving him, maybe alifikiria kitu kama hiyo. Then akapost vitu, unajua si kama hakuniambia I will post. Alichukua simu yangu and take things on my phone, alijitumia maybe, alafu akaningojea kama siyuko, then akatumia simu yangu direct in my Instagram na Facebook na kila kitu, na akadelete my apps. Hiyo naye inakuwa disrespect kwa mwanamke.
Alipost picha gani? Picha za aina gani?
Ya mtoto, ya kids, unajua unapost alafu unatusi mtu kwa simu yangu, unamwambia wacha kunisumbua, wacha kunikatia, tosheka na yako. Yani kuembarrass someone, unajua hiyo ni embarrassment.
Yeah.
Hata kama iko hivyo, we should have communicate the thing in private, unajua tunge sort the thing privately.
Okay.
But alichukua, akisha post maybe itakuwa embarrassment to that guy ama nini ama kwangu.
Picha ya nani alikuwa ameituma haswa?
Ni yeye alituma picha. The pic alitumia kuonyesha ati iko na evidence tulikuwa na date na Tuva. It's just a pic tulimeet na Tuva, yes. After that meeting, there's a pic nilikuwa nachukua tu. Sometimes unajua simu huenda kwa kamera bahati mbaya. It was just a leg. Mimi nilikuwa nimekaa tu hivi, then ikamshika kwa bahati mbaya, unajua by far.
Okay.
And then the room is a dark room, not iko usiku, yes, kwa hapo 5, hapo 5 hapo hivyo. So unajua rooms inakuanga inaanza kuwa dark kufika maybe hata 2. It's a hotel, hata iko hapo Q Lounge. Unajua Q Lounge?
Mimi sitembei huko.
Hapo kwa Citizen.
Unasema saa 8 giza limeingia. Ni giza gani hili?
Si mchana. Okay, namaanisha aya, the room haina dirisha anyway.
Saa 8 mchana giza.
So alifikiri it's other way round.
Okay.
Yes.
Ulikuwa na Tuva saa hizo kwenye room?
Na sio peke yetu. There's another guy called Wisdom na DJ.
Okay.
Well, tulikuwa wanne by the way.
Okay. So mume wako akadhania pengine ulikuwa umekwenda ziara zako za kando.
Za kando.
Okay. So alikuwa anaogopa kwamba utamwacha ndio akapost akaleak vitu kwa mitandao, ama ilikuwa ni nini haswa kinampelekea kuku, hurt you and embarrass you to your fans?
Unajua alisema afadhali ni sijui nikate nyoka kichwa au apost vitu itasaidia, akapost na si labda imemsaidia, unajua. Yeah.
Okay, kando na hapo, ndoa yenu ilikuwa vipi ya miaka 7?
Miaka 6.
Miaka 6. Unasema mwaka huu ndio ilikuwa 7, eh?
Ilikuwa poa kabisa, ilikuwa nzuri hata nikianza kukua famous na everything, ilikuwa nzuri. Sasa tukameet.
Alikuwa anafanya kazi gani Nakuru?
Sasa alikuwa hapo anafanya kazi Nakuru.
Okay. And how would you let him be your manager kama hana experience yoyote kumanage any artist?
No, alikuwa artist before and everything before that nimpate.
Artist wa wapi?
Hey, alikuwa artist huko Thailand.
Ah?
Alifanya
Thailand, Thailand, Thailand moja.
Thailand moja.
Okay.
Alikuwa artist, alikuwa ni producer by the way, tuanza hapo. Alikuwa artist huko Thailand.
Who did he produce?
Alifanya kazi na Job to Do kama unajua wa reggae.
Okay.
Job to Do. So alikuja Kenya, venye ana explain, then akaenda shule Kenyatta University to learn about production and everything.
Okay. Okay.
Anapenda music in general.
Okay. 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 So he's a professional.
He is a professional.
Okay. You entrusted him aweze kukumanage.
He is even good in marketing.
Do you believe he managed you well for the 6 years?
Yes. For music, in music, yeah.
Yes.
He managed me very well.
Okay.
Baba na Musupa S
Tushajipa mashughuli, so wakijifanya wajui, wakijifanya ndo watajua hawajui,
so wakijifanya wajui, watajua, watajua wajui,
watajua hawajui,
watajua wajui,
watajua hawajui,
watajua wajui,
watajua hawajui, watajua hawajui.
watajua hawajui.
I tell you. Hey, okay. Respect the OG.
Respect the OQ too.
Okay. Hi. I love your spirit, Wylie. Musupa S.
Yes.
Kabla kuchukua, kabla kwenda off air, ulikuwa unasema kwamba your baby daddy,
Yao.
your baby daddy alikuwa mzuri when it came to managing you as an artist.
Yes.
Lakini relationship wise he didn't manage you well.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha Ilikuwa private, ilikuwa sisi, ilikuwa saa imekuwa ni sisi, ni relationship, ni nyumba sasa, ni ndani ya nyumba. Haingefaa kabisa iwekwe kwa online, haingefaa iwekwe kwa public watu.
Alileak picha zenyu?
Yeah.
Okay.
Alisichukua na then akapost. Unajua hiyo imekuwa saa ameiweka ikuwe public thing.
Sex videos?
Yes, no. Kiss photo. Kiss photo.
Okay.
Then kuna kid, kuna us tukiwa watatu. Unajua kuna pia ile kuongea hiyo vibaya, unajua kutusi watu, kumwambia mtu kwanza kwa public, kwa IG yangu, unajua kila mtu sees, anaona. Unajua watu wengine hupita vitu zingine, lakini there's other things watu hawezi pita, unajua. Kila mtu akilike, akisema kitu inside there, it must go on, it must, like itaenda tu viral, unajua. So ukiongea kitu kama yenye hauko sure ilifanyika ama haikufanyika, si nzuri.
Okay.
Kuaibisha watu, hata kwa career yangu, haiku help anything, unajua.
Miaka 5 pamoja kama boyfriend na girlfriend, ilikuwaje mbona mkupiga hatua na kuweza kusema kwamba okay, let's do this, let's make this official?
Okay, we were to make it official before last year ends. But I had to push it because niliona vitu zingine haikuwa ina make sense, unajua. Yeah. I even said I will have a wedding on December, but sikufanya. Yeah.
Okay. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuudhi sana katika hii ndoa? Kando tu na kwamba yeye alipata SMS ambazo hakuzielewa, ni kitu gani ambacho wewe kilikuwa kinakufanya unaona kwamba ukimwangalia unasema you're not sure that this is the man you'd like to spend the rest of your life with?
Unajua sikuwahi kuwa na hiyo kitu, unajua. I always said it's okay. Kama Mungu amepanga ni hivyo ni hivyo, unajua. So ilifika time ana respect, unajua hiyo ni disrespect.
Hakuheshimu.
Hiyo ni disrespect because hatu kuongea kwa meza tukasema okay post basi haina shida. Kama inge
No, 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 kando na kwamba, kando na, you know, what happened.
kama na okay, what kind of what happens?
Yes.
It was always good. Everything was fine kabisa.
Really?
Sometimes alikuwa anadanganya, so ana post pictures za madem fulani tu alipost picha na yeye akiwa Mombasa. Then ana hide, ali hide kwa Facebook. Unajua there's a way you can hide a picture on Facebook. I cannot see but someone else can see it. But I use all my ways na nikajua ni yeye. Then I ask him, is this not you? Akasema, oh, yes, I didn't want you to know that. I didn't want you to get annoyed. Hizo vitu vitu unajua. And other time pia alidanganya. So imekuwa kwa na maneno but always nang'ang'ana tu.
Kwa hivyo unasema kwamba alikuwa kwa si mwaminifu katika uhusiano wenu.
Okay, kulikuwa na maaminifu. Hata akiniexplainia all those things, naelewa. Alisema alikuwa kwa photo, alikuwa kwa shoot, then alitake pic bahati mbaya, then someone sijui yeye alipost ama nani alipost. Namuelewa tu cause sijaiona akicheat kwa ukweli. He never cheated on me.
Okay.
Hata na hiyo naye naamini. Oh.
Okay.
Yeah. Uaminifu ilikuwa, so ilibidi ilifika tu sometimes, imefika tu yani tena sioni ikiweza, unajua. Kishafika somewhere unasema tu ah.
Lakini kosa moja liweze kufanya watu ambao wameishi kwa muda wa miaka 5 na kuwa na mtoto kutengana. Inaonekana kwamba probably there was accumulation of stuff ambazo zilikufanya ukaona kwamba no, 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 no.
Yeah, unajua pia there's add ups of things, unajua kuna vitu ili add up. Yeah, kuna vitu yenye iko private yenye nikianza kusema hapo utaanza kulia, there's no need.
I don't mind crying.
No, I don't want to cry.
I will not cry.
And also I'll cry.
I'm made of steel. I will not cry. You know, Musupa S, kuna msichana anakusikiliza sasa hivi, eh?
No.
And they look up to you as their role model.
I know.
So ukinyamaza, unamwambia nini mfano wako ambaye anakuona kama wewe kielelezo?
Unajua, that's somehow I want to keep it private kabisa. That one, nikianza kutouch it, you'll ask me, why did you pass?
Okay. Was he violent?
No, yeah, it's what some of violence.
He was violent.
Yeah, it was some of embarrassments.
Okay. Mara ngapi?
Not him, through his family too. So if you start
Unamaanisha nini family? Familia yake walikuwa na okay.
his family, yeah.
Walikuwa wanakupiga?
No, I've not said that, but let's just keep it
Okay, ushaanza, malizia.
chini ya maji.
Okay.
Let's just keep it chini ya maji, but just know that there's sort add about things ilifika pia nikasema no.
Okay.
No.
Okay.
Imefika tu, imefika somewhere.
Unasema kwamba familia yake ilichangia zaidi kuwatenganisha.
Yeah, ilichangia na ananyamaza. Unajua kuna ile if someone does something na you know you have powers, you have to say something. Unajua you have to kusema kitu, hii kitu si poa unafanya.
Unaona kwamba kama mme wako, baba watoto wako alikuwa kwa kusaidia, unaona alikuwa kutetei.
Yes. Baba ya mtoto wangu, anafaa kutetea, yes.
Cannot say tumeachana in real sense because there's a kid between us.
Okay. No, yani baada ya kuseparate.
No, see, it's just 2 months.
Okay.
Yeah.
Okay. Mtoto yuko na nani?
Na shosho yake.
Upande wa baba au upande wa mama?
Baba.
Upande wa baba.
Ako kwao yani, in short.
Okay. Okay. Unakwenda kuona mtoto wako?
Hey, naenda kila siku ba.
Okay.
Nimetoka hata huko, hata saa hii.
Ulipeana mtoto ama ulipokonywa mtoto?
Okay, just hii time yenye ilikuwa na fight. Nilienda kuproduce my music hizi za nyumbani.
Ndio.
Then niliacha msichana kazi kwa nyumba na mtoto, na baba alikuwa baba mtoto. So in the process hii story zikitrend nini nini, sasa anajaribu bado kunichunguza, ananipa lecture na even video call where there's no electricity. Huko kwetu una understand there's a place there's no electricity.
Kweli.
Ukielezewa there's no electricity, you cannot see me right now, it's very dark. You still even insist, let me see you. Nimeanswer simu twice. You can't even understand. You still say, oh, you have men near you. You don't want to. Vitu kama hizo. So alifeel niko na wanaume, ni si mwanaume atati uko na wanaume nini. So just alisanya vitu then akaenda na mtoto. Unajua ile just unajua aliongea na mamake then akaenda na mtoto. Mimi kufika, msichana kazi alijaribu kuniambia, nikamwambia, what are you saying? Akaniambia, ah, I was just kidding. Akasema sawa basi, kama hakuna kitu kama hiyo imefanyika, ndakaa mpaka asubuhi. But nilikuwa nikuje hiyo usiku, ni travel usiku nikuje nione mtoto. But alienda na mtoto, na mtoto alikuwa shule, so akampelekea mamake mtoto. So I had nothing to say. Venye nilifika, nakuta mtoto hayuko, hakuna uniform, hakuna anything. Baba amesema, oh, umekubali kukaa hivyo, sijui kukaa Bomet, unataka kufanya watu wengine wafurahi. Nikamwambia kufurahisha mtu ni kubeba mtoto wangu kwa mama yako, utakuwa unafurahisha mtu ama unajifurahisha ama unanikosea. Cause hiyo ni kufurahisha mama yake, anafurahisha mama yake, anifurahishi. Uchukue mtoto yangu na hatujaongea anything about uchukue mtoto. Nimeacha mtoto kama nimeachia msichana wa kazi. Kama hakutaka kukaa kwa nyumba, he could have gone alone, si ndio? Si angeenda peke yake. Kama alikuwa anataka kwenda kwa mama yake, angeenda peke yake. But taking my kid away, hiyo ni mbaya. Tuanze hapo.
Umeweza kupigania na kusema kwamba you want your child back.
Oh, many times, not once, not twice, mara mingi.
Umeenda wapi?
No, I've not started going to serikali. Unajua ikishafika hapo sasa
No, yani umeketi na the mother, nyanyake.
You know, I even went to, we went for a family talk with the father of the kid after ashamchukua mtoto kwa mamake.
Okay. Ndio.
So we have the family members from his father's side, not mother's side.
Okay.
Yeah, that's the family I know.
Okay.
That's the family who was a support to me. So tukaenda, instead of talking, analeta violence, unajua. This, yeah, he's coming and showing his chest, unajua.
Okay.
Oh, ananisuspect nini, anajaribu kunichapa, unajua. So we didn't talk about anything, so I had to go, unajua.
So sorry.
Nikamwambia there's no more talk. We'll never talk, we'll never sit down to talk.
Okay. Okay. Wazazi wako wameingililia?
Unajua, you know my mom, I always don't want my mom to even get to all these things. My mom has her own problems. And I know my mom akianza kufikiria vitu kama hizo, I'm being mistreated, I'm everything. I will ata decide tu na niambie, just pack your things and come home. You still oh, my father is in Kericho, ako sawa, but hata yeye ajui also there's something happening to me.
Baba yuko wapi? So what's your support system, Musupa S?
Okay, you know, I'm a strong woman. I don't want even my family to know about all these things because they don't even go to online. Hawajui unless my mom, because I'm sometimes ninalia namwambia. I mean, sometimes I'm telling her everything, like, Mom, this and this is happening, the kid is not around, the maid also left, I'm alone, unajua. Yeah, so I had to tell her, then kamwambia Tom is bringing violence, it's just everything. Then ananiambia just take it easy, ndio kuje nyumbani ndio tuongee, unajua. If you start crying and maybe it reached a time I even started thinking of maybe committing a suicide, starting thinking of taking alcohol, kuvuta fegi.
Really?
I even bought those things. But sometimes mi nafikiria my God brought me from where I was and up to now here. Will I start drinking really?
Na kusmoke really. Kaacha. Start thinking of committing suicide again, I think of my kid. That's the only issue and that's the only reason I live, najua. I have a kid who needs me. Najua sasa story ya kujiua haitanisaidia. Haitasaidia hata mtoto, unajua. Haita solve hii problem niko nazo na chali. Just I stand firm, then I say it's okay. I'll deal with him penye anataka, unajua. If you want fire, if you bring fire, I bring fire too.
Okay. Musupa S ndani ya studio.
Wakubali wakata Itafika one day. Ah, wana nini ya na mimi mbona daily majibizano na mimi wana nini ya na mimi mbona daily majibizano na mimi walinipiga na visu za siagi, vinyongo walibadilika rangi, walitaka kunibeba mgongoni kaa bagi. Sikia utundu wangu sio lazima bangi, eti wakaleni wakimbiaji sio na mziki. Musupa S mwimbaji ni kiki, already God ashaniweka tiki. Super striker kwenye yao league, I'm busy on the run, niko top uko down, only one in town, I can never go down, yeah. I'm busy on the run, niko top uko down, only one in town, I can never go down, yeah. Right. I can never go down, yeah. I can never go down. Only one in town, yeah. Only one in town. Wakubali wakata, Itafika one day, Wana nini ya na mimi mbona daily majibizano na mimi wana nini ya na mimi mbona daily majibizano na mimi wakubali wakata Itafika one day, Wana nini ya na mimi mbona daily majibizano na mimi wana nini ya na mimi mbona daily majibizano na mimi.
Wana nini? Na mimi daily majibu.
I tell you, mpya kabisa. Nani katunga wimbo, wewe ama Musupa S?
Ni vichwa viwili.
Msupa eh?
Bongo mbili zilicome together, yeah, ikaja Wana Nini.
Okay. Okay. Wow. Musupa S hapo nakubali ulisaidiwa Kiswahili.
Kiswahili najua ilibidi nimeelewa. Kabidi nimeandika Kiswahili sanifu.
Okay. Best Boom, hebu karibia mic tafadhali.
Yep.
Okay. Tuambie unatoka mjini Mombasa, eh?
Yeah, anatokea Mombasa, representing Mariakani.
Mhm. Ah.
Mzaliwa wa Mariakani kabisa.
Jina kamili?
Jina kamili ni Mishi Muhammad.
Allah.
Naam.
Okay. Safi, swag yako ndio hiyo.
Mimi ndo huyu sasa.
Tomboy. Okay. Okay.
Wanizoee.
Ndio single yako ya kwanza?
No, niko na nyimbo kama 3 4 hivi YouTube.
Okay. Mhm.
Yeah, so hii nimeamua kumshirikisha the brand.
Why Musupa S?
Musupa S ni dadangu.
Mhm.
Tumetoana mbali sana.
Mhm.
Tunaelewana, tunajuana.
Mhm. Mhm.
So tulikama up tu, kasema wacha tufanye kitu.
Okay.
Isiwe tu urafiki ambao utapotelea hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Wow. Okay. Mlitoa lini wimbo wenyewe?
I think kuna audio tulirecord kitambo, but video
Kitambo.
Mhm.
nafikiri ina kama wiki 2 hivi kama sikosei.
Okay. It sounds like a diss track. Ni nani ambaye mnamsuta?
It's not a diss track.
Mhm. Wana nini hao?
Wana nini, but it's not really because I have a diss track officially coming out next week.
Mhm. Mm. Diss track inakuja. Who are you dissing, Musupa S?
Sitasema.
Unataka unachafua jina la nani?
I will not say it. Sichafui jina la mtu yeyote, but ikishatoka ndio utajua nachafua nani.
Ala.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Hey, Musupa S. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako?
Support our music, our own music.
Here I am supporting you people. And this is a good song by the way.
Yes. Yes.
Bado mgeni sana, lakini ile miaka kadhaa nimeketi ndani ya muziki, wapo presenters wanafaa warekebishe sana.
Wasemaje? Ndio. Moja wapo nani?
Tabia.
Mimi sitataja jina.
Unajua ni artist mpya.
Mimi ni mpya.
Usijaribu kutaja jina.
Maliza unajua.
Only one in town, yeah. Only one in town. Wakubali wakatae. Itafika one day. Wana nini hao? Na mimi mbona daily majibizano? Na mimi wana nini hao?
Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa. Jumatatu pia ni siku nimeondoka, nimekwenda zangu.